Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, mambo vipi? Ni mtiririko exclusive interview kwenye usiku wa NachingweaWomenGala. Tuko na madam mwingine ya of course atajitambulisha majina yake na atatuambia yeye ni nani hapa kwenye usiku huu wa NachingweaWomenGala. Habari yako madam?
Habari yangu mimi si nzuri tu.
Ndio, shikamoo.
Marahaba.
Madam, kwa watu ambao wanatufuatilia muda huu kupitia Shafii TV wangetamani wafahamu majina yako na hapa kwenye usiku wa NachingweaWomenGala upo kama mshiriki au mdau au ni nani?
Kwa majina naitwa Kurusumu Isa Runje, ndio mwenye kampuni ya KurunjeInvestment.
Ndio. Okay.
Hapa kwenye Women Gala nawakilisha mimi kama mkurugenzi.
Ndio.
Pia nimekuja hapa kwa ajili ya mwaliko wa tuzo yangu ya heshima.
Okay. Na tuko na mkurugenzi wa KurunjeInvestment kama ambavyo amejitambulisha. Madam, unawaambia nini kwanza wamama ambao wanaogopa kushiriki kwenye tuzo kama hizi za NachingweaWomenGala?
Nawaambia wamama wenzangu washiriki kwenye tuzo kama hizi.
Ndio.
Ukifika maeneo kama haya unapata mambo mengi sana.
Ndio.
Kama ulikuwa huelewi utaelewa kwa kuona watu jinsi wanavyofanya.
Ndio, ndio.
Lakini ukikaa nyumbani bila kushiriki pamoja na wamama wenzako huwezi kuelewa kinachoendelea. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeleta baadhi ya wanawake kutoka mgodini ili waje wajifunze mambo wanaojifunza wanawake wenzao na waone ili wasiwe nyuma.
Ndio, ndio. Okay. Mama, kuna wababa ambao wana fikra potofu za kuto kuwaruhusu wake zao kwenda kupambana ili na wao wajitafutie riziki na waweze kusaidia familia. Wanahisi wakiwaruhusu watakuwa wanaenda huko mtaani kufanya vitu vya hovyo. Unawaambia nini hao kina baba?
Nawaambia kina baba wawe na imani na wake zao.
Ndio.
Kama wake zao wanapokuwa na imani na waume zao, basi na wao wawe na imani na wake zao, kwa sababu nyumba wote wanajenga watu wawili, mwanamke na mwanaume.
Ndio. Sawa.
Ukibaki mwanaume peke yako, wakati mwingine anaweza akakwama, lakini mwanamke akiwa anakusaidia, ukiwa umemfundisha baadhi ya biashara fulani, atakusaidia baadhi ya vitu fulani. Sio kila kitu lazima utafute wewe mwanaume.
Ndio.
Hata kama nyumbani amepungukiwa na chumvi, mpaka kutafuta wewe ulipo, lakini kama anajifanyia biashara zake atanunua, hata kusumbua wewe. Wewe siku nyingine unaweza kuona biashara ukarudi hamna kitu, lakini mama akauza maandazi akapata pesa ikasaidia hata kununua mboga.
Ndio. Ndio. Lakini sasa, lakini pia hapo hapo kwa kuongezea, unawaambia nini tena wanawake ambao wanaaga nyumbani kwa waume zao au kwenye familia zao, ikionyesha wanaenda kupambana kutafuta riziki, lakini wanachokifanya tofauti na kile ambacho wameaga nyumbani? Timisi wanaaga waende kupambana, lakini wanaenda kufanya vitu vingine ambavyo ni tofauti kama ambavyo wameaga kutoka nyumbani.
Mimi nawashauri wanawake wenzangu tuwe waaminifu na tuwe wa kweli.
Ndio.
Unapotoka nyumbani, unapomwaga mume wako, nenda kafuata kile unachofuata.
Ndio.
Usiende kupotoka. Ukipotoka wewe, basi utawapotosha na wanawake wengine wote wataonekana wanachoenda kukifanya ni tofauti na maadili.
Ndio, ndio.
Lakini wewe kama wewe umeaga nyumbani na unaenda kufanya kitu kilichokupeleka, hakuna mtu atakayekuwa na sababu na wewe, wala mume wako hawezi kukuonea wivu, kwa sababu akifuatilia anakuta wewe kweli umeenda kwenye kazi maalum, sio kwenye mambo ya kuzurura au kufanya mambo ya kijinga.
Okay. Madam Lawama Mtonya anatuangalia muda huu. Ungetamani kumwambia nini au unamshauri nini? Of course, una nini ambacho ungependa kumwelekeza tu kuhusiana na mapambano ambayo anapambana ya kumpa thamani mwanamke?
Mimi nampongeza Mwalimu Mtonya, yani azidi kuelimisha wanawake na isiwe hapa mjini tu, achukue mpaka vijijini, hata kwenye kushindana achukue na wanawake wa vijijini pia.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Mimi nimewaleta wanawake wa vijijini ili waje waone. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa na nani Mwalimu Mtonya achukue na wanawake wa vijijini ili waje wajifunze.
Ndio, ndio.
Akichomoa chomoa kila kijiji, hata wawili wawili watakuwa walimu kwa wenzao.
Okay. Asante sana. Bana, kama ambavyo ametujuza madam, ametuambia vitu vingi kuhusiana na NachingweaWomenGala, tumemsikia. Usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV kwa sababu matukio yote tutakuwa nayo live. Madam, asante sana kwa time yako.
Na.